Kitu pekee nilichojifunza kwenye maamuzi ni kwamba maamuzi sio jambo la kusubiri. Unatakiwa utake action saa hiyo hiyo.
E bwana, tuko hapa Silver Sands Hotel tukiwa na wanafunzi kwa mwaka wa kwanza mpaka wa tatu ikiwa ni freshers. Lakini hapa nimekuja kuongea na wanafunzi mawili matatu kujua vitu mbalimbali. Mwenzangu, hivi kuanzia umekuja hapa chuo na mpaka sasa hivi umegundua kwamba una kipaji gani?
Kitu ambacho nimegundua kama mimi, nimegundua ni mtu ambaye nimeweza kukua kifikra na kiuamuzi. Inamaanisha nini? Kwenye maisha yangu naweza kujisimamia mwenyewe, kusimamia muda wangu na kusimamia malengo ambayo nataka kufanya kila siku katika maisha yangu.
Safi kabisa. Na je, ni kitu gani ambacho unajivunia cha pekee yako, yani kuwa wewe unajivunia kuwa wewe mwenyewe?
Cha kwanza ninachojivunia kusema ukweli ni kufanya maamuzi magumu. Kwa sasa nimeanzisha biashara by the way. Nauza keki, cupcakes. My name of the company ni Mugi Cupcake Shops. Kwa hiyo wateja zangu naomba karibuni, bila nyinyi mimi siwezi kutoboa. Hiyo ndio kitu ambacho naweza kusema nifanyaje, najivunia.
Vizuri sana. Na je, unajifunza nini kuhusu maamuzi ya kila siku yani?
Kitu pekee nilichojifunza kwenye maamuzi ni kwamba maamuzi sio jambo la kusubiri. Unatakiwa utake action saa hiyo hiyo. Maana ukisubiri utakuwa umechelewa. Ukiwa umefikiria jambo, take action saa hiyo hiyo.
Wanasemaga chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Aya, na mwisho ni kwamba maybe Mungu akikuchukua, ungependa watu wakukumbuke nini au ungetaka kuacha legacy gani hapa duniani?
Ningependa kwamba watu nione ni mtu ambayo naweza nikasaidia watu wengine, mtu ambaye naweza nikafanya vitu kwa kusaidia watu wengine na kufanikisha watu waweze kufanikiwa katika malengo yao.
Asante sana jamani, mimi nimefurahi sana jamani. Kama unavyoona watu wamejifunza mengi. Kama wewe hukuweza kuhudhuria kwenye hii tukio, next time make sure unahudhuria kwa sababu tunajifunza mengi kutoka kwa wanafunzi mbalimbali. Asanteni sana na nawapenda.